Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tunafahamu ndani ya mwaka huu 2025 wasanii wawili wameweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Msanii wa kwanza ameondoka ni msanii Mbosso Khan na tunamuona anaendelea vizuri katika kazi yake ya sanaa baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Basi ameweza kuachia EP yake na imepata mapokezi makubwa sana, na tumeshuhudia Ibana Mbosso Khan ameweza kuwashukuru sana mashabiki zake kwa namna ambavyo wameweza kumpokea akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Lakini pia tuna msanii mwingine, msanii Lavalava, na yeye pia ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, na watu wengi walifikiri au walidhani huenda Lavalava angeongeza mkataba katika record label hiyo, kwa sababu Lavalava ukiangalia ni kama vile usanii wake bado haujakaa vizuri. Ukiangalia ni kama vile kazi ya sanaa kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB ni kama vile alikuwa amepoa hivi. Ni msanii ambaye alikuwa achii hit song sana, lakini ni msanii ambaye Diamond alijaribu sana kumbusti kwa kiasi kikubwa, ili mradi tu Lavalava aweze kufika juu na aweze na yeye kwenda kujitegemea katika kazi zake za sanaa atakapoondoka katika record label ya WCB Wasafi. Sasa kwa sasa hivi tunafahamu sakata zima ambalo linaendelea kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan. Ukiangalia ni watu ambao kwa sasa hivi wanabishana sana kwenye mitandao ya kijamii, ni baada tu ya Baba Levo kuwagombanisha hao watu wawili, basi na kupelekea kugombana kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiangalia msanii Diamond hajapendezwa kabisa na kitendo cha Mbosso kumuhisi kwamba yeye ndiye ambaye anamtumia Baba Levo ili mradi Baba Levo aje kumchafua kwenye mitandao ya kijamii, swala ambalo Diamond yeye binafsi amekataa, hajamtuma Baba Levo. Lakini kama ambavyo tunafahamu bana, machawa wana kazi sana. Unaweza kufanya kazi ya bosi wako, lakini baadaye bosi wako akakukana, na ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ni mtu ambaye anakulisha, ni mtu ambaye anakupa pesa, anakupa ugali wa kila siku. Sasa Baba Levo hana cha kuongea hata kama ametuma kweli na msanii Diamond Platnumz. Sasa katika swala zima hilo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sasa Lavalava aliachia EP yake bana. Sasa baada ya kuachia EP yake, basi akaona ni kama vile EP imeganda hivi, lakini ukiangalia msanii Diamond Platnumz aliweza kuchukua hit song moja ya Lavalava akaweza kuiposti katika peji yake ya Instagram, na hiyo yote ni kama vile kumsupport tu Lavalava katika muziki wake na kuonesha mashabiki kwamba ni kwa namna gani hana bifu na Lavalava, ni msanii ambaye amemlea kwa kipindi kirefu sana na sasa hivi ameondoka katika record label ya WCB, basi anatakiwa tu kusupport kazi zake yeye kama bosi wake wa zamani. Na msanii Diamond alifanya hivyo, alichukua hit song moja na akaweza kuiposti katika peji yake ya Instagram. Sasa baada ya muda kidogo tukaona Lavalava amekuja kwenye ukurasa wa Instagram baada tu ya kuona EP yake ni kama vile haisogei, kwa sababu watu wengi sana wameweza kufocus katika ugomvi wa Diamond pamoja na Mbosso Khan. Sasa Lavalava akaandika ujumbe ukiwa unasema, mpaka sasa mimi ndiyo msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitina kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi, ipo siku nitapata. Akaweka akaandika time EP, akaweka fire. Sasa baadaye akaweza kuandika katika comment kwamba oya wanangu tuondoke, twende tukaiangalie EP yetu ambayo imetoka na kunsupport kama hivyo. Yani Lavalava akaweza kuomba support kwa mashabiki ambao huwa wanamshabikia. Sasa baada ya tu ya Lavalava kuandika huu ujumbe katika peji yake ya Instagram, sasa akaja kaka wa Diamond ambaye ni Romy Jones. Romy Jones kama ambaye tunamfahamu, yule ni DJ ambaye anajiita R as a DJ. Sasa akaweza kucomment na kumwambia Lavalava kwamba sikia Lava, hufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Sasa ukiangalia hichi ni kijembe ambacho kama Romy Jones amekirudisha kwa Mbosso. Sasa ukiangalia Mbosso, kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na Baba Levo aliweza kuthibitisha wazi kwamba Mbosso katika EP yake ambayo imehit sana na ngoma ambayo imehit, ngoma ya Power, msanii Diamond ameweza kuhusika kwa asilimia 50 katika hiyo ngoma ya Power. Sasa Romy Jones akamwambia labda na wewe uweze kuandikiwa ngoma zako kama wengine. Ni kwamba msanii Diamond angehusika katika ngoma zake kadhaa katika EP yake, basi huenda zingefika mbali zaidi. Ni kama vile ameamua kumjibu Lavalava kiroho mbaya, na ukiangalia sio comment nzuri sana ameweza kuiandika. Sasa watu wengi sana wakawa wanatamani kufahamu upande wa Lavalava baada tu ya kuweza kuandika huu ujumbe, ni kitu gani ambacho alikifikiria, kwa nini aseme yeye ndiye msanii pekee ambaye anaongoza kwa kufanyiwa fitna kila anapotoa kazi zake mpya.
Sasa Lavalava siku leo ameweza kufunguka wazi kuhusiana na hili sakata, kwa sababu yeye binafsi ni msanii ambaye hapendi sana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sio rahisi kumuona Lavalava anazungumza na waandishi wa habari swala lolote lile, lakini imekuwa ni mara ya kwanza. Lavalava anakuambia bana, hili swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond pamoja na Mbosso Khan, bana, hao watu ni kama vile wameungana ili mradi kumpoteza Lavalava. Ukiangalia Lavalava ameweza kuachia EP yake. Sasa baada ya tu ya kuona Lavalava ameachia EP yake na hii EP inaweza ikawa kali zaidi ya EP ya Mbosso, basi Diamond pamoja na Mbosso Khan wakaamua tu kufanya hizi fitina na kujifanya kwamba wanagombana kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu watu wasiweze kutake attention katika ngoma za Lavalava, waweze kuangalia wao kwenye mitandao ya kijamii wanabishana vipi. Sasa Lavalava akasema huu ni mpango na huenda ukawa ni mpango wa msanii Diamond ili mradi tu Lavalava aweze kupotea kabisa katika swala zima la kimziki. Ukiangalia ujumbe ambao Lavalava aliuandika, yeye anadai kwamba anafahamu wazi namna ambavyo alikuwa anatarajia EP yake ingepata mapokezi, basi sio hivi. Alitamani sana EP yake ingepata mapokezi makubwa, ifike mbali zaidi, ili mradi tu mwanzo wake katika sanaa yake ya mziki uweze kuwa mwanzo mzuri. Sasa baada tu ya kuachia EP yake, basi Mbosso pamoja na Diamond wakaanza kubishana kwenye mitandao ya kijamii, ili mradi tu Lavalava nyimbo zake zisisikilizwe, ili mradi tu Lavalava aweze kupotea kimziki. Ukiangalia ili sakata Baba Levo alianzisha ghafla tu, baadaye Diamond ametua Tanzania akaanza na yeye kubishana na Mbosso, mambo kama hayo, ili mradi tu zile EP hiyo EP ambayo Lavalava ameiachia isisikilizwe na wadau wasiwe na attention nayo, waweze kuweka attention kubwa kwenye ugomvi wa Mbosso pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini sio Lavalava tu ameweza kutoa EP. Ukiangalia hata msanii Harmonize na yeye ametoa EP. Wasanii wengi sana wametoa EP kwa kufuatana. Ukiangalia Harmonize na yeye ameweza kutoa EP yake ambayo inaitwa 31, lakini pia ukiangalia bana Marioo na yeye anatarajia kutoa EP yake. Sasa ni kama vile hili ni bifu la kimziki. Diamond baada ya kuona tu watu wanatoa hit song na baadaye watu watatoa EP nyingi sana ambazo zitaweza kuhit, baada ya Lavalava kutoa akaona tayari Harmonize na yeye ametoa. Sasa baadaye akaamua afanye huu mpango yeye pamoja na Baba Levo pamoja na Mbosso Khan, na Lavalava ameweza kutupa hii siri kwamba hakuna ugomvi wowote unaoendelea kati ya Diamond pamoja na Mbosso na hawawezi hao watu kugombana, kwa sababu tu anafahamu namna ambavyo walikuwa wanaishi, namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi zao wakiwa katika record label ya WCB. Lavalava anakuambia hakuna ugomvi wowote kati ya Diamond pamoja na Mbosso. Wale watu wawili wameungana kwa ajili tu ya kunipoteza mimi kimziki na kuonesha ni kwa namna gani EP yangu haitasikilizwa na mashabiki. Sasa baada ya Lavalava kufunguka swala hilo wazi bana, comments zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wameweza kuumizwa na hii story ya Lavalava. Lavalava namna ambavyo ameeleza kwa huzuni sana kwamba nimeondoka katika record label ya WCB bila ugomvi na mtu yeyote, nikiwa na amani, lakini nimeweza kuachia EP yangu ya kwanza, badala ya kusapotiwa basi naanza kudidimizwa chini. Watu wameanza kuzuzana kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu EP yangu watu wasiweze kuisikiliza kwa karibu na iweze kupotea moja kwa moja. Lakini anaamini bana, amekwambia ila Mungu yupo na mimi siku moja nitapata tu na nitaweza kuwa juu yao. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.